Hey bro, vipi? Yeah, so hii video na kutumia kwa ajili ya kuangalia, je, mic test, mic imekaa vizuri, je, unaona kila kitu vizuri? Alafu you will tell me kwamba unaonaje. Kama unahisi everything kitakuwa kimekaa vizuri, then you let me know, then tuanze darasa. Kama tulivyosema, tunaanza na logo designing, then tutakuja Blender, then tutakuja After Effect. Yeah, although mimi na recommend After Effect kwanza, then Blender, alafu baada ya hapo ndo tuende other nanili kama Premiere Pro, labda na Photoshop kama kuna any pro tips za wewe kufahamu. So after this utani let know kujua imeendaje, then from there we will be starting our classes. So yeah, leo tutaanza na simple class ya logo designing. Yeah, so tuanze. Hopefully Illustrator umeimaster vizuri the interface na everything, na nitaassume hivyo. So ili uanze logo designing vizuri, hizi tools zinatakiwa ziwe ni rafiki yako, yani unatakiwa uzifahamu kila tool inafanya kazi gani au kila tool inafanya nini. So kwa kusimplify kiurahisi, naomba nipitie tools zote ndani ya dakika 5, then vitu vingine tutaendelea taratibu. So naomba nitoe shape mbili tatu. Oh, ngoja nione kama naweza nikakuwekea uwe unaona wapi nabonyeza. Okay, kwa leo nitaongea, lakini kuanzia kesho nitaweka hapo ninachobonyeza uwe unaona. So the first tool inaitwa selection tool, na hisi unafahamu kazi yake ni kumove na kusogeza chochote. Ya pili inaitwa direct selection tool, kazi yake ni kuselect the point, hizi point hizi na kuzimove individual point. Ya tatu inaitwa magic wand tool, kazi yake kubwa ni kuselect shape zenye rangi moja na kuziselect kwa wakati mmoja. Ngoja ni assume nimeselect hii hapa, alafu ni yenyewe na rangi ya tofauti na hii na rangi ya tofauti labda. Utakuja kugundua nikibonyeza, nikichukua ile ya magic wand nikabonyeza rangi ya blue alafu nikajaribu kuibadilisha rangi, utaona zote zinabadilika rangi. Kwa sababu gani? Zote mbili zina rangi sawa. Au nikibonyeza hii ya pink na magic wand nikaja nikabadilisha rangi, utaona zote zinabadilishika rangi kwa wakati mmoja. So that magic wand inakusaidia kubadilisha rangi ya kitu kimoja kwa wakati mmoja. Then kuna lasso tool. Lasso tool kazi yake ni easy sana. Kazi yake ni kuselect hizi points hizi. Ukiselect hizi points inamaanisha point hii na point hii ndo zimekuwa selected. Ndio maana hizi point hapa zenyewe zina rangi kama nyeupe, lakini hizi zina rangi kama ya blue. So ukichukua direct selection tool, ukijaribu kumove utamove zile point tu ulizo ziselect. Kwa hiyo ukichukua lasso tool ukasema nataka ni select hii point jumlisha hii point jumlisha hii point jumlisha hii point. Sasa hivi ukijaribu kumove utaona una move only zile point ulizozichagua. So yeah, this is pen tool na ndo tool tutaitumia sana kuliko tools zingine. Na inavyofanya kazi, ukiclick mara moja moja inatengenezaga straight line, lakini ukiclick na kuhold unatengenezaga curve line. Na ukishatengeneza curve line huwezi kupata straight line unless hii engo ya mwisho ui double click. Umeona? Au sorry, pale pale ukifanya hivi, uki double click utaona sasa hivi inakuja imenyooka, lakini ukiclick mara moja sasa unapata ilokuwa curve. Lakini kama sasa hivi hutaki iwe curve, una double click sasa hivi itanyooka. Anyway, hii point haitawahi kukuachia mpaka utapobonyeza enter. Ukianza yenyewe inakushikiliaga always, so ukibonyeza enter itakuachia. Inabonyeza delete ku delete hapo. Then kuna hii inayoitwa curvature tool. Curvature tool kazi yake straight yenyewe by default inatengenezagaga angle ambazo tayari zenyewe ziko round. So yenyewe ukitaka itoe straight line pia uta click, alafu kama sasa hivi hutaki hivyo una double click. Uki double click inaonyesha sasa hivi itanyooka, lakini yeah, why should you? Yeah, ndo hivyo. Then tunao text tool. Text ya kawaida ukiclick unaanza kutype, Lakini kuna tool nyingine inaitwa area type tool. Kazi ya area type tool ni kuandika ndani ya shape. Ndio maana ukibonyeza sehemu nyingine unapata area na kuambia you must click on non compound or non mask path to create a text inside. So huwezi kuclick pia hapa inside, unatakiwa ubonyeze hapa juu kwenye kaka line kilichoandikwa path, ndio maneno yataingia kwa ndani pale. Umeona? Yeah. So inside pia kuna tool nyingine inaitwa type on path. Kazi ya type on path yenyewe ni the same, huwezi kuclick pembeni, lazima uclick on the shape, lakini yenyewe itapeleka maneno kwenye path ukibonyeza like that. Yeah, sasa hivi tunasoma tool, hatusomi how do you do stuffs, tutakuja kuona baadaye. Vertical yenyewe ni mbadiliko maneno sasa hivi kushuka chini, so ukisikia type on area ni kwa area lakini kwa chini. Ukisikia type on path vertically ni kwa shape lakini kwa chini. You will never use those tools. Haya, kuna line tool ziko nyingi, lakini kwa leo tunasoma line tool. This simple line unaweza ukafanya mambo makubwa mengi sana, ikiwemo hii line moja unaweza ukaichange ikawa mstari wowote. Mimi napendelea kuclick hapa kwenye brush. Naomba niangalie kama na rekodi. Ya, na rekodi. Ukiclick kuna kitu kama kitabu hapa kimeandikwa brush library. Ukiclick alafu ka click any, alafu any utapata kibox. Mimi napenda kuchukua kibox na kukinatisha hapa juu. Ukikinatisha utakuwa unaona sasa hivi, kwa sababu umeclick huu mstari, ukibonyeza hapa huu mstari utageuka kuwa line, na ukitaka uwe mkubwa just increase the stroke, utakuwa mkubwa. Ukiclick unabadilika, umeona? Ukiclick unapungua. Ndo raha ya hiyo line. Ukiclick hivi utaona unabadilisha line zingine nyingi mbalimbali ziko huku, wewe unaweza ukaclick. Lakini not only this, unaweza nimeselect zote na kudelete. Unaweza ukawa una shape like this, lakini ukaja kwenye hii ukasema let me click labda hizi, utaona hizo lines, hiyo stroke yako sasa hivi inabadilika inakuwa muundo wa hivi vitu hapa pembeni. Kwa mfano utaweza ukaclick hapo hizi ukakuta zile zinabadilika, na raha yake ni kwamba zina extract au nanili kutokana na unavyoviselect, lakini trust me you'll never use those, maana hizi ni za zamani sana. Yeah, so those are line. Hizi ni shape. Kuna shape ambazo tunazifahamu rectangular, na kuna rounded which are the same thing. Rounded zimekupa hizi kitu ambazo unaweza ukazishika na kuzipunguza, ambazo ungekuwa hata kwenye shape ya kawaida pia ziko pia, ambayo ndo hizi. Kwa hiyo mimi sionagi faida ya kuchoose kati ya hizo. Kuna ellipse. Ellipse ni kufanya duara, ukishikilia shift inatoka perfect, usiposhikilia obviously inakuwa kama yai. Au unaweza ukaclick ukaingiza vipimo kutoka labda 200 kwa 200 pixels. Ukibonyeza enter sasa utapata 200 like that. Yeah, kuna hizo polygon hapa ndo utapata engo kama vile engo tatu na engo zingine ambao ukiklik utaingiza, mimi nataka sasa hivi engo tatu, utapata engo tatu. Ukiklik ukasema nataka engo saba utapata, au sita utapata engo sita. So yeah, those how to make lines ambazo ziko hapa. Same to the star na vitu kama hivyo. Unaweza ukaklik ukasema mimi nataka engo 12 ukapata engo 12. Umeona? Yeah. Ukiandika TBS, ile logo ya TBS hapo imekamilika. So yeah, tumalizie hizi tools ambayo kuna brush ambalo sasa hivi ukichora utaona brush linapaka kile ulichokichagua kwa sababu ndo iko hapa. Kama hutaki, click it and rudisha kawaida. Sasa hivi brush lako litawaka kawaida, you have to note that. Na utagundua kitu kingine kwamba kila brush au kila tool unalo click kuna hiki kitu cha hapa pembeni kimeandikwa uniform. Uniform inamaanisha ile shape liko sawa sawa mwanzo mwisho, lakini ukiclick kwenye uniform ukasema nataka iwe upande huu na upande huu kujibane, utaona kidogo unapata engo ya tofauti. Oh sorry, this is brush, eh? Hili ni brush ndio maana limeshindwa kuwork ninavyotaka. So for this case naomba nichore ile line ili uelewe vizuri. Utaona sasa hivi line yako iko like this, eh? Lakini ukiclick hapo ukachagua hii, utaona sasa hivi line yako inajibana engo hii na engo hii. Ukifanya hii utaona kama vile imejibana na kujiachia na vitu kama hivyo. So that is line. Yeah, hakuna kipya tena hapo. Hilo ni brush, alafu hili ni shaper tool. Inakusaidia kuchora kile kitu ambacho kiko akilini mwako. Umeona? Trust me, you'll never use this. Yeah, hivyo.
Pencil achana nayo, smooth achana nayo, yani hakuna tool nyingine hapa ya kukusaidia. Join tool ni tool nzuri, lakini naamini pia utaweza usiitumie. Lakini ni tool gani? Ili tuisome join tool, tusome hivi kidogo. Kuna kifuto. Kifuto huku ni tool ambayo naamini hutawahi kuitumia kwa sababu kina work tofauti kidogo. Hapa nabonyeza brush la nabonyeza caps lock, sorry, ma bracket, nabonyeza bracket la kulia ili lilokuwa karibu na enter kukuza. Nikibonyeza la kushoto ambalo lenyewe ni la kupunguza. Ukifuta lenyewe lina act kama vile linaingiza shape ndani. So ndio maana nakwambia hutawahi kuitumia. Lakini kuna scissor, mkasi, ambao unaweza ukasema nakata angle hii na angle hii. Ukisema delete, utadelete kile kipande pale. Now ile tool tulioisema sasa ambayo inaitwa join tool, kazi yake ni nini? Hakikisha kwanza umebonyeza lile shape. Ukilibonyeza lile shape unaweza ukaclick ile angle moja na ile angle nyingine na pale ukazi join zile angle mbili ya. So hiyo ndo join tool. Na knife yenyewe inavyofanya kazi, hakikisha lile shape huo umeliselect ndio unatumia knife kukata pale vile. Yeah. Okay, tuendelee. Then kuna rotate tool, ni tool moja ya hovyo sana. Tunakwambia ukishatoka hapa kwenye eraser kwenda juu, hizo ndo tool muhimu ambazo unaweza ukazitumia kutengeneza kila aina ya logo iliyokuwa kichwani mwako. Hizi tool tunazoanza kuzisoma sasa hivi ni additional tools tu za kufanya mambo yawe marahisi zaidi, lakini haimaanishi usipozitumia eti utashindwa. Kwa mfano rotate tool kazi yake ni ku rotate tu shape, lakini pia ungekuwepo kwenye move tool ungeweza ku rotate, eh? Unaona? So yeah, ni helping tool. Yeah. Lakini pia tuna hii inaitwa resizer, ni ya hovyo sana, kazi yake ni kuresize, ambapo naamini hutawahi kuitumia kwa sababu best way ni kuwa uko kwenye nanili na kutumia hivi, ili ukishikilia shift iwe perfect, usiposhikilia shift inakuwa sio perfect. So hizo ndo hizi tool mbili. Usishangae kwa nini sijaenda kukuelezea za ndani, kwa sababu ni rahisi, unaweza ukazidiscover mwenyewe, lakini never mind for now. Yeah, kuna hii tool hapa ambayo ni very important, inaitwa Shaper tool. Kazi yake ni nini Shaper tool? Shaper tool kazi yake ni easy. Ukiwa una shape labda kama hili, then ukiwa una shape lingine kama hili, na ukiwa una shape lingine labda kama hili, ukiziselect zile shape zote tatu, unaweza ukatengeneza kitu cha tofauti. Kwa mfano ukichukua Shaper tool, ukibonyeza bila kushikilia button yoyote ni unaunganisha, lakini ukishikilia alt unatoa, na unaweza ukajikuta umepata vile vitu kama hivi. Mwana logo nyingi sana zinatumiwa Shaper tool kwenye kuzitengeneza. So hii tool ingetakiwa hata iwe hapa kwa sababu ni one of the important tool, Shaper tool. Alafu kuna hii inayokuja ni tool moja hivi ya hovyo ambayo naamini hutawahi kuitengeneza, hutawahi kuitumia, maana ukitaka kutumia ni best utumie 3D softwares, lakini you have to learn it. Ukibonyeza by default kuna vitu vinakuja, hivyo vitu havitawahi kutoka. Ukibonyeza tool nyingine yoyote havitawahi kutoka. Ili utoe hii tool lazima urudi kwenye ile ile tool yake, alafu uje hapa ndio hide. Lakini inafanya kazi gani? Kazi yake ni ndogo. Ukiwa kwenye shape utaona sasa hivi imewaka rangi ya blue. So kila shape unalochora lina act kama vile limelala kwenye ule upande wa blue. Ukibonyeza rangi ya orange inamaanisha sasa hivi ile shape lita act kama vile box lako linalala kwenye ule upande wa orange. Hivyo hivyo kwenye green ukilaza utaona kama vile linajaribu kulala chini. So inakusaidia kama vile kuchora ki 3D fulani. Ukitaka kuquit rudi kwenye ile tool, then bonyeza hapo ulipoandika hide. Leta mkono wako pale hide, then yeah. Inayofuata inaitwa mesh tool. Kazi yake ni simple. Unaweza ukawa na shape kama hili ambalo labda lina rangi nyekundu, then unataka kutengeneza kama 3D fulani hivi au highlight. Tunatumiaga hii tool kwa ajili ya kutengeneza that highlight. Kile ki highlight unaweza ukaclick ukabadilisha rangi kidogo ya tofauti. Utaona sasa hivi inakupa ule muonekano kama wa 3D fulani hivi, kwamba vile yani kama vile kuna mwanga wa tofauti na huku kuna mwanga wa tofauti. So we use this a lot, ni one of the best tool. Yeah. Alafu tuna gradient. Gradient ni nzuri kwa ajili ya kupaka rangi za gradient. Ukitumia hii tool utaona gradient haifanyi kazi mpaka uclick hapa na kuchagua gradient yoyote kama orange, utaona ndio ile gradient tool inafanya kazi. Now utaweza kuniuliza, je, ukitaka kubadilisha rangi za gradient inakuwaje? Huku utaona hiki kitu kilichoandikwa hapa gradient tool, ukikiclick ndio utapata zile gradient. Ukiclick gradient yote na kushuka sha chini inamaanisha unafuta, lakini ukiclick hapa inamaanisha una add. Na unaweza ukaclick rangi hii mara moja, uka double click hapa ukabadilisha rangi. Unaweza ukaclick hapa ukaclick, uka double click ukabadilisha rangi.
Ukaona zile rangi mbili pale za gradient ulizozichagua wewe. Never mind kwamba hiyo ndio gradient tunatengeneza. Anyway, yeah, hopefully umenielewa kwenye gradient. Tunaofuata tool nyingine inaitwa eyedropper. Okay, eyedropper inafanya kazi kubwa sana. Ukiwa una shape kama hili, then labda ukawa una shape lingine kama hili labda, alafu hili shape labda lenyewe lina rangi nyekundu. Ukilibonyeza lile shape afu ukabonyeza eyedropper afu ukachagua ile shape, inamaanisha ile shape litafuta rangi zote lilokuwepo. Ngoja kwanza nibadilishe rangi ili uone baadaye. Nikibonyeza ile shape utaona ile shape litakopi rangi zilizokuwepo kwenye hii hapa. Ndio maana ya eyedropper. Similar to font. Ukiwa na mwandiko labda huu na ukiwa na mwandiko mwingine hapa labda wa mcharazo labda, afu mkubwa labda, afu ngoja niuite labda Boss Creative. Ukiklik hii text alafu ukachukua eyedropper ukabonyeza ile mwandiko, utaona huu mwandiko automatic una copy ule mwandiko uliokuwepo pale na unene na kila kitu. Yeah, ndio hivyo eyedropper inavyofanya kazi huko. Alafu kuna hizi tool hapa, hii tool hapa inaitwa blend tool. Kazi ya blend tool ni one of the best. Kazi yake ni kukusaidia kublend vitu viwili. Kwa mfano, utaona nikibonyeza hii shape na hii shape, alafu nikachukua blend tool, nikasema nataka ile shape litoke kuwa box lije kuwa duara. Utaona linaniambia kwamba ilikuwa hivi ikawa hivi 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 mpaka ikawa duara. Although ni utoto, sidhani kama utafanya hivyo. Same to shape text, unaweza ukasema hii text ilikuwa boss. Umeona? Ngoja ni select hizi hii box hii na hii. Oh, nimeshikilia baada nataka nishikilie shift. Okay, nikibonyeza nataka nitoke kwa Boss Creative to Lorem Ipsum, utaona inaanza kuniambia okay bana, boss ilijichanganya wewe automatic boss na mpaka inatokea Lorem. Yani najaribu kukupa variation kwamba what happens ikitoka huku mpaka huku. Although you can make it more perfect, lakini for now wacha tuache hivyo. Lakini sio hivyo tu, tunaitumiaga pia kutoa copy. Ukiwa na vitu viwili unaweza ukaviselect, ukachukua hii ukasema from here to here, zikatoka copy. Na hizi copy zinaweza zikawa nyingi sana, ukitaka kuzichange njoo kwenye property, then njoo hapo alipoandika blending option. Kwenye blending option unaweza ukaenda kwenye smooth, alafu useme steps au distance. Ukisema steps utaona pale steps. Ukisema 3 na 33 zitatoka nyingi zaidi. Ukisema labda ziwe 10, hizi text zitakuwa 10 tu. Yeah, that is blending. Then kuna hii tool isahau katika kichwa chako kabisa, ni tool ya hovyo kuliko tool zote kwenye hii dunia. Kazi yake ni easy, kazi yake ukiitumia utaona ambayo select a symbol. What are symbols? Symbols ziko hapa. Ukiclick hapo utaona different symbols. Whenever symbol utayo click, ukiclick ile symbol itatokea pale. Problem with symbol, you can't change color or anything. Ukitaka kumove symbols na move zote kwa pamoja, na symbols zinabadilishika au kumuviwa huku ndani. Ni tool ya hovyo, tusipotezea, yani hata usipoteze muda utawahi kuitumia. Then kuna graph, raha ya graph, ukichora chochote itatokea hivi vitu ambavyo unaweza ukaleta Excel yako hapo. Ukileta Excel yako itajaribu kuinterpret zile namba zako hapa hivi. Kwa mfano hapa ni 1, hapa ni 2, hapa ni 3, hapa ni 4, hapa ni 5, hapa ni 6, hapa ni 10, hapa ni 20, hapa ni okay. Okay, tuseme hivi. Kama hizi ndo pointi zako, utaona ukibonyeza okay zinakuwa implemented kwenye graph. Kwa hiyo kama unataka kutengeneza graph, hivyo ndio jinsi unavyozitengeneza kwenye Illustrator. Then kuna hii inaitwa karatasi. Raha ya karatasi yenyewe inatoaga copy. Kama kuna kitu chochote ukishikilia alt afu ka move ile karatasi, ile karatasi litatoka copy, utaona. Lakini kama unataka kutengeneza karatasi lako la tofauti, unashikilia tu unachora, linavyotokea ile canvas itatokea ya tofauti. Natumiaga hii nilikuwa nataka kutoa copy labda upande wa mbele na wa nyuma. Kama ni upande wa mbele nashikilia na move kwingine, utakuta sasa hivi kwa ni upande wa mbele, ni upande wa nyuma hivyo. Then kuna slice tool, isahau katika kichwa chako. Slice tool zamani ilikuwa inatumikaga kwa kuwasaidia ma web designers kugundua hapa ataweka picha, hapa ataweka nini, hapa ataweka nini, lakini trust me, kwenye logo designing will never use it. So yeah. Okay, then kuna hand tool, kazi yake ni kuclick na kumove, ambao shortcut shikilia space then use your mouse tool kumove pale, na zoom tool ni kuzoom in and out, lakini natumiaga control plus control minus kuzoom in and out. So bro, those are the tools zote za kwenye Illustrator.
I want you to look at this video alafu niambie how is it. Je, speed iko chapu sana, niko slow sana, naeleweka au la? Lakini kwenye tools nimeenda haraka haraka kwa sababu naamini unafahamu Illustrator, ndio maana nimekimbia kimbia haraka zaidi. Lakini kwenye logo designing we have a lot to learn, kuanzia kwenye kutumia pen tool na vitu kama hivyo. So yeah, watch then let me know, na sisi tutaonana siku nyingine bro. Bye bye.